Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Mwambie mchungaji amefurahi kukuona. Haleluya. Haleluya. Wageni wetu tunawapenda sana. Mbona naona kama kuna vikao vingi? Napenda sana wageni wetu. Kama nilivyosikia kutoka kwa kiongozi wenu, ni kikundi cha kusifu na kuabudu, umoja wa kikundi cha kusifu na kuabudu ambacho kiko katika bonde hili, sijui tulite la Kilombero, sijui tulite la Jina Bwana libarikiwe. Lakini naomba, na walikuwa na mpango, yani walikuwa na mpango, tuseme ratiba, walikuwa na ratiba ya kuja kufanya huduma yao ya pamoja hapa EAGT Mji wa Makimbilio. Unfortunately enough ni kwamba mimi kama mchungaji sikuwa na taarifa yoyote. Sasa ninachelea kusema kwamba kuna upungufu katika uongozi wenu. Kuna upungufu katika uongozi wenu. Sisi si walezi wenu. Eti nikiwaambia ukweli mtajisikia vibaya, kwa sababu sisi ndio walezi, ninyi watoto, na tunazipenda sana huduma zenu. Lakini niseme tu ukweli kwamba kuna upungufu katika uongozi. Namba moja, mapungufu hayo. Kama una kalamu unaweza kuandika, kama una kichwa unaweza kuweka kichwani. Moja ya mapungufu ni kwamba hicho kikundi mnakijua wenyewe, sisi kama wazazi wenu, nikiwepo na mimi sijui. Hiyo namba moja. Yaani maana yake hamjakirasimisha rasmi, kijulikane rasmi kwa makanisa yote ya Kipentekoste katika bonde hili. Kama wapo wachungaji wanaokijua hicho kikundi, ni kwa sababu tu watoto wao wamewajulisha kwamba mimi nafanyaga huduma hii na watu fulani, lakini sio rasmi. Yaani ninavyozungumza rasmi, naomba uelewe, rasmi maana yake ni maandishi. Naandika barua rasmi inayotambulisha hicho chombo na wadau wa hicho chombo, yani si niwaite kina nani, wahudumu wa hicho chombo. Alafu tunachukua hizo barua tunazifaili. Alafu siku yoyote mkitaka kufanya chochote katika kanisa mojawapo la wachungaji ambao nyinyi mnatokea, ni barua iende, sio maneno, barua iende ndani ya wiki moja. Huu ndio utaratibu wa watu walio na ufahamu wa kutosha, sio waliokoka, watu wenye ufahamu wa kutosha. Kwa sababu haya makanisa, kila kanisa la mahali pamoja lina ratiba zake, lina mipango yake. Sasa ukimshtukiza mchungaji, maanake unamkomandi kustopisha ratiba zake. Lakini ukimpa taarifa one week before, anakuwa na uwezo wa kufanya arrangement, anakuwa na uwezo wa kupanga ratiba zake, alafu na nyinyi akajua mkae wapi.
kuanzia saa ngapi mpaka saa fulani. Si mnanielewa wanangu? Kwa hiyo kilichokosekana hapo utaratibu. Hata Biblia inasema enendeni kwa utaratibu. Kwa hiyo naomba uongozi wa kikundi hiki, mimi mwenyewe natamani kuwajua kwa sababu hata wanangu wapo. Sielewi mwanangu yuko kule ana nafasi gani. Sielewi yuko kule kama mwakilishi anawakilisha nini. Anapiga kinanda, anapiga gitaa, anaimba, sijui. Japokuwa najua kwamba mnashirikiana. Sasa naomba hii kitu kifanyike rasmi. Rasimisheni hiki chombo, ni cha muhimu sana. Kuna siku mtataka kwenda Zanzibar huko, mnamwambia nani kwa kumshtukiza? Na hatujui. Alafu tunatakiwa pia tuwafuatilie kuona mienendo yenu ya kiroho. Sio tu kusifu na kuabudu, tufuatilie pia tabia. Kiona tabia zinawapeleka kwingine, tujue namna ya kuwasaidia. Tuko pamoja watoto wangu? Sasa sielewi. Yaani hata nikisema chukueni dakika 10 mjisikie kwamba mmefika E.A.G.T Ruaha, sijui kama zitawatosha, lakini najua zitawatosha. Tatuimbia tu hata wimbo mmoja kwa dakika ngapi, kama ni wa kusifu, kama ni wa kuabudu, lakini subiri kwanza. Mmenielewa? Mtega. Mmenielewa mwanangu? Alafu nyinyi mko wengi, yani nyinyi mmebarikiwa kwenye masuala ya sifa na kuabudu. Tangu enzi ya kina Flora, yani kina nani wale? Yani ule ukoo, ile familia ni kusifu ni kuabudu. Mungu aibariki na kuzidi katika jina la Yesu. Madamu tu hii huduma haikomi duniani, haikomi duniani mpaka wapi? Basi Mungu na afikishe huko mbinguni katika jina la Yesu, mkaendelee kuifanya hiyo huduma. Lakini msije mkakuta mnafanya huduma alafu muishie hapa hapa. Hii huduma ni non stop duniani na mbinguni. Kwa hiyo tunatamani muingie mbinguni. Sema amina kama umenielewa. Alafu kaeni vizuri, mnaweza mkapata barua mwaliko. Mnaweza mkapata barua mwaliko. Maana na mimi na concept ambayo natamani Mungu yani aifanye ya tofauti Pasaka hii. Kwa hiyo inawezekana na nyinyi mkapata barua rasmi ya kualika kuja kushiriki katika ibada ya tofauti kabisa ya kusifu na kuabudu siku ya Pasaka. Na inawezekana tukafanyia sio kanisani, tukafanyia kwenye ukumbi mkubwa ambao utapatikana. Kwa hiyo endeleeni kuliombea hilo. Haleluya. Haleluya. Lakini tukumbuke Jumapili ijayo ni tarehe ngapi? Tarehe 1. Maana yake tuna ibada ngapi? Tuna ibada moja asubuhi, hii asubuhi mchana, lakini ibada nyingine ni mkesha wa kupokea mwezi mwingine na kuaga mwezi. Sasa nyinyi vijana wa Praise and Worship, kama mna nafasi hiyo, hapo ndo mahali pa kujimwaga. Nakuja mnapiga vizuri wakati tunapokea, tunaisubiri saa 6:01 kupokea mwezi mwingine Februari. Mnaweza mkaja mkapiga vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jipange hivyo, ni ibada moja asubuhi, lakini ingine ni mkesha wa kupokea mwezi mwingine. Haleluya. Haleluya.
Hebu basi wanajeshi wa Yesu kimbieni mara moja, nakupeni dakika 10 tu. Fanyeni wonderful yenu, yani fanyeni muujiza wenu hapa dakika 10. Haleluya. Alafu ni vijana na nguvu nini, mkimbiage faster faster basi.
Yes. Amina. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tutamsifu Mungu kwa muda ambao ametupatia huu Baba. Baba, tunashukuru japo tumeenda kinyume sana, turehemu mno. Bwana apewe sifa. Sisi ni vijana na tunajijua, muda mwingine huwa tunakosea. Sawa, kwa hiyo tunajifunza kutokana na hayo makosa. Basi tutamsifu Mungu kwa dakika hizo chache ambazo Mungu ametupatia. Tutaimba wimbo ambao unaeleweka tu, ni wa kusifu, ni mwepesi sana. Kwa hiyo tunaweza tukasimama. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji. E Bwana, kama wewe mtukufu,
Bwana. Sasa mwenyekiti, unaona ulivyotunyima raha. Kama ungekuwa mmetupa taarifa, sisi tungefaidi vitu hapo. Eti jamani. Nendeni mkakae na nyinyi mfaidi vya mji wa makimbilio. Nikuombe ukae. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale ambao walikuwepo ibada ya asubuhi, najua mnakumbuka. Wakati unakumbuka nini tulijifunza, basi naomba niseme hivi, katika ile Jumapili niliyosema tutakuwa na ibada ya asubuhi alafu usiku mkesha. Kumbe Jumapili ndo tarehe 1 yenyewe. Lakini tarehe 31 si ndio siku ya kuaga na kupokea? Maana yake ni Jumamosi. Kwa hiyo mkesha wetu ni Jumamosi. Alafu Jumapili kama kawaida asubuhi na jioni. Sema amina. Sababu mkesha wetu sisi saa 6:30, saa 7 tunamaliza. Sema amen. Haya, niambie wewe uliokuwepo, tulijifunza nini asubuhi? Somo lilihusu nini? Sema kwa ujasiri, wewe ni mtoto wa Yesu. Sadaka. Basi. Haya. Fahamu sadaka na kanuni za utoaji. Mungu akubariki. Mimi napita tu, lakini kuna mahali tuliacha neno. Na tukasema kwamba na tuliangalia vipengele muhimu ili tujue sadaka ni nini. Tukagundua kwamba Mungu ni mwanzilishi wa sadaka au utoaji, na tukaangalia kwa nini na sisi tunaitwa Wakristo. Sisi ni Wakristo kwa maana ya kwamba, yani ukisema Christian maana unasema, unazungumza kwa habari ya Christ like au Yesu mfanano. Yaani sisi ni Yesu mfanano, sisi tunafanana na nani? Na ukifanana na Yesu lazima ukubali kwamba Yesu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Na kama wewe ni Yesu mfanano, lazima na wewe uwe mtoaji. Hapo tunaondoka. Tuliangalia maandiko, tukaangalia maandiko, lakini tulifika mahali tukaangalia ni wapi lazima tujue kanuni. Sasa ukishajua hayo yote, kwa nini ni lazima ujue kanuni za kutoa. Na katika kanuni za kutoa tukaangalia kwamba lazima ujue ni wapi pa kutoa sadaka. Sio kila mahali unatoa sadaka. Unaweza ukatoa hela kila mahali, lakini sio sadaka kila mahali. Umeelewa? Hela unaweza kutoa kila mahali, vitu unaweza kutoa tu. Hela unaweza kutoa tu kila mahali, lakini kitu kinachoitwa sadaka kuna mahali maalum pa kutoa. Amen. Ni wapi? Alafu lazima ujue kwa nini unatoa sadaka, lakini lazima ujue faida ya kutoa sadaka, unapata nini ukitoa sadaka. Lakini lazima ujue aina za sadaka au aina za utoaji. Lakini lazima ujue unatoa kwa nia gani. Lakini pia lazima ujue wakati gani sahihi wa kutoa sadaka. Hiyo tuliangalia kwa mapana, kwa marefu, mimi napita tu. Lakini sasa tukija kwamba utoaji una kanuni zake. Tukija sasa kwenye kanuni zile za utoaji, tuliangalia kwamba lazima utoe kwa hiari na kwa furaha. Hiyo ni moja ya kanuni za utoaji wa sadaka. Tukaangalia maandiko, tukaondoka huko, tukaenda mpaka tukaona kwamba ukitoa, yani kanuni moja nyingine ya kutoa namba 2 ni kutoa kwa kujidhabihu au kwa kujitoa. Yani unatoa kwa kujitoa. Unatoa kwa kujidhabihu. Unaposema ninatoa kwa kujitoa, manake Unatoa kitu ambacho yamkini ulikuwa hauna kingine, au yamkini kilikuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha yako ya kawaida, lakini ulipomuona kwamba Mungu namba moja, ukajitoa, ukatoa. Umeelewa maana ya kujitoa kwa kujitoa au kwa kujidhabihu? Umeelewa hapo? Lakini lazima ukumbuke kwamba kanuni nyingine ya kutoa ni lazima utoe kwa kiwango sawasawa na kubarikiwa kwako. Jina Bwana barikiwe sana. Jina Bwana barikiwe. Na Bwana nikasema mtu akija akikwambia hivi Mungu amesema. Mtu akija akikwambia hivi, kuna watu wanakujaga wanasema mchungaji, Mungu ameniambia, yani Mungu kabisa amesema na mimi kwamba nije kwako unisaidie shilingi 100,000. Nina ujenzi, sijui nina nini. Watumishi hao na ujenzi. Nini? Ambia tukufu kwa Bwana. Asante Yesu kwa sababu umenipa shamba la kulima. Amekwambia shilingi ngapi? Shilingi 100,000. Nikamwambia sawa, mtumishi wa Mungu barikiwe. Wewe uwe na amani tu. Siku akinipa mimi hajaniambia wala hajanipa, lakini siku akinipa mimi nakupigia simu, utakuja utachukua. Unakaa siku moja unakuta simu hiyo inaita. Anataka hela. Mungu alisema. Ambia mimi bado hajanipa. Hajanipa bado. Sasa mimi nakupa nini? Au nikupe hela ya nikupe bajeti ya watoto nikupe wewe. Alafu watoto inakuwaje? Hebu tuombe pamoja kwamba Mungu aniambie hiyo hela naitoa wapi ili niweze kukupa. Haina shida. Mimi yani tena napenda. Shida ya Bwana libarikiwe. Ndio maana nasema mtu anatakiwa atoe sawasawa na kufanikiwa na kubarikiwa kwake. Amen. Sio tu kwa sababu unamuona mtu ana majumba sijui na nini ukafikiri hela anazo. Na ukajua kwamba ukimsingizia Mungu ukasema basi utaenda tu utazichukua utaondoka. Hamna kitu kama, yani Mungu yeye sio msanii. Yani Mungu hawezi akakwambia wewe nenda kwa fulani alafu yeye asimwambie kwamba kuna mtu anakuja. Hata kama wewe sasa utakuwa sio mtu wa rohoni sana, lakini utaona dalili fulani kwamba kuna kitu unatakiwa ufanye. Amen. Lazima Mungu akwambie. Mungu wakati Mungu anamwambia Paulo mtume wakati anaenda Dameski akamwambia wewe nenda, kuna mtu atakuwekea mikono utaona tena. Wewe nenda tu mpaka Dameski. Kuna mtu anaitwa nani? Atakuwekea mikono utapata kuona tena. Mungu hakuishia hapo, alienda mpaka kwa nani? Akaenda mpaka kwa Anania. Mungu akamwandaa akamwambia Anania, kuna mtu fulani anaitwa Sauli, atakuja kwako, umwekee mkono apate kuona tena. Anania alishindana sana na Mungu, akamwambia Mungu haiwezekani. Yule muuaji yule ndio unamleta kwangu. Akamwambia ndio, huyo huyo, mwekee mkono apate kuona tena. Kwa hiyo Mungu hawezi kukutuma kwangu alafu Mungu akaacha kusema na mimi. Yaani hakuna kitu kama hicho. Yaani ujue tu umetumia akili zako, lakini kama ni Mungu amekutuma, amekwambia nenda kwa fulani, lazima Mungu ataongea na huyo fulani. Unanielewa? Sasa watu wanamsingizia Mungu. Mungu, ukimsingizia Mungu utakipata tu cha moto. Ya Bwana abarikiwe sana. Amen. Tukaangalia tena swala jingine, kwa sadaka kiwango sawa na kubarikiwa kwako.
Lakini tukaangalia ni kwa nini tunatoa, kwa nini tunatoa sadaka. Tukaona kwamba tunatoa sadaka kwa sababu ni ibada, ibada kamili kabisa, ibada kamili kabisa. Ya Bwana libarikiwe sana. Ibada inabeba shukrani, ibada inabeba sifa. Nani ibada? Yaani unapozungumza ibada manake ni shukrani, ni sifa, ni utukufu unampa Mungu. Unaposema ibada manake unazungumza swala la kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kumpa heshima na utukufu. Kwa hiyo unapotoa sadaka unafanya connection ya ibada na Mungu. Yaani unatengeneza mahusiano na Mungu kupitia sadaka. Alafu ndio ukishafanya hayo ndio unapeleka kilicho cha kwako moyoni mwako. Amen. Lakini pia kwa nini tunatoa? Tunatoa sadaka kwa sababu ili tuweze kutambua, yani ni ishara ya kutambua ukuu wa Mungu. Unapotoa sadaka kwa ajili ya Mungu, unatambua ukuu wake, kwamba Mungu amenipa, lazima tu na yeye nimrudishie. Sikustahili, lakini Mungu alinisaidisha. Kwa hiyo unaonyesha kutambua ukuu wake. Tukapita hapo tukaenda na maandiko tumesoma, toa. Tunatoa kwa lengo la kuonyesha heshima mbele za Mungu. Unapotoa, unatoa sadaka kwa kuonyesha heshima mbele za nani? Za Mungu. Lakini pia tunatoa ni ishara ya kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Unapotoa sadaka, unaonyesha upendo wako kwa Mungu. Kama yeye alivyotupenda sisi, alichokifanya alitoa mwanae wa pekee tukapata wokovu. Na wewe ukimpenda Mungu lazima utoe. Manake hazina yako itakapokuwepo ndo roho yako iko hapo. Kwa hiyo kama Mungu, kama moyo wako uko kwa Mungu, na hazina yako itakuwepo kwa Mungu. Kuna mtu anaelewa? Haya, tukasema kwamba tunatoa ili kuendeleza ufalme wa Mungu. Hivi tunavyoona hakuna hata siku moja tuliwahi kuchangiwa na serikali. Hakuna, serikali haina bajeti kwa ajili ya kuchangia makanisa au msikiti au nini. Haina hiyo bajeti. Lakini sisi wenyewe tunatoa sadaka kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa na wenye kumwabudu Mungu wenyewe, sio serikali wala sio kikundi fulani. Ni wale wale wanaomwabudu Mungu ndio wanaofanya kwa ajili ya kuliendeleza ufalme wa nani? Hata hawa wamekuja hapa, wametoka huko na nini. Kimsingi ni kwamba hivi walitakiwa wawe wamepata support fulani. Watakwendaje pasipo kupelekwa? Kama wameamua kutumia nguvu za mifuko yao, basi ujue hizo baraka ni za kujaza ghala na kushindilia, kwa sababu lengo lao ni ufalme wa Mungu ufanyeje? Uendelee. Ya Bwana ibarikiwe sana. Alafu tukaangalia ni wakati gani sahihi wa kutoa sadaka. Tukaona kwamba moja ni wakati ule ambapo unapata msukumo wa ndani. Yaani unajisikia, unaingia tu kanisani au kuna mahali unapita ukasikia msukumo unakwambia msaidie yule mama pale, msaidie yule, msaidie yule. Huu ni wakati sahihi wa kutoa, kwa sababu Roho wa Mungu ndio amesema na wewe. Shetani hawezi kukuambia utende mema hata siku moja. Lakini huo ni msukumo wa Roho Mtakatifu. Ukitoa kwa wakati huo huo, kwanza unaonyesha umeitii sauti ya Mungu, lazima baraka zake zitakuwa kwa kiwango kile ambacho Mungu alikikusudia. Lakini ukija ukafanya siku nyingine tofauti na ile ambayo ulijisikia msukumo, utakuwa umetoa kama msaada, lakini sio kama sadaka. Haleluya. Tukasoma maandiko hapo, tukasoma maandiko tukaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tunatoa wakati ambapo Mungu ametoa fursa. Mungu anapotoa fursa.
Ndio wakati wa kutoa, ndio wakati sahihi wa kutoa. Alafu hiyo sadaka ikawa ni sadaka kweli. Sasa unaweza kuniuliza, mchungaji, wakati wa fursa ni wakati gani? Mara nyingi sana kwenye makanisa yetu kuna siku inatokea kukawepo na jukumu fulani la kufanya, ikatangazwa changizo ya ujenzi, sijui ya kufanyaje, sijui ya kufanyaje. Huo ni wakati wa fursa. Tunaita wakati kama huo ni wakati wa fursa. Kwa hiyo katika kanuni za nili wakati gani wa kutoa ni pamoja na wakati wa fursa. Yaani inapotokea fursa kwamba tunataka kufanya kitu kama hicho, ni wakati wa kung'ang'ana na hiyo baraka. Wakati wa kung'ang'ana na hiyo baraka. Amen. Amen. Kwa hiyo unakuwa makini kwamba usipoteze hiyo fursa. Kwa mfano Juma tarehe 1 sisi tunayo fursa ambayo hiyo itabeba mwaka mzima, itakubeba wewe mwaka mzima. Hiyo fursa sio ya kuikosa, kwa sababu huu ndio wakati sahihi wa Mungu wa kumgusa Mungu. Namba tatu, tukaangalia wakati mwingine ni wakati gani sahihi wa kutoa sadaka. Ni wakati wa ibada. Popote anapofanyika ibada ya Mungu, ibada ya kiroho, basi lazima kutakuwepo na sadaka ili kukamilisha hiyo ibada. Kwa hiyo hiyo nao ndio wakati sahihi wa kutoa sadaka. Usije ukakubali hata siku moja ukaingia nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Ukaingia nyumbani mwa Mungu hukutoa sadaka. Yaani ile ibada ina mapungufu. Ile ibada uliyoifanya mbele za Mungu ina mapungufu mengi. Kwa sababu sadaka ndio sehemu pekee ya kukuunganisha wewe, yani ya kufanya mahusiano yaliyo sahihi kati yako wewe na Mungu. Zaburi 96 mstari wa 8, hilo nafikiri hatukusoma asubuhi. Zaburi 96 mstari wa 8 anasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Haleluya. Yaani ukiingia nyumbani mwa Mungu, ukiingia nyumbani mwa Mungu lazima ulete, yani uingie nyumbani mwa Mungu ukiwa na sadaka. Hiyo sadaka inampa Bwana utukufu. Hiyo sadaka inampa Bwana heshima. Hiyo sadaka inampa Bwana kujua kwamba unampenda. Hiyo sadaka inampa Bwana kuona kwamba sasa huyu mwanangu anajua kwamba mimi ndio nilimfanikisha akapata hiyo sadaka. Kwa hiyo anasema leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Manake yani in other word ni kwamba huwezi kuingia kwenye nyua za Mungu. Yani huwezi kuingia mbele za Mungu, huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa hauna sadaka. Ndio tafsiri yake. Amen. Lakini Kumbukumbu la Torati 16:16, Kumbukumbu la Torati 16:16 na 17 anasema mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kama nilivyosema, kuna mahali sahihi pa kutolea sadaka, mahali ambapo Mungu amepachagua, mahali ambapo Mungu ameweka madhabahu yake. Sasa hapa anasema katika sikukuu ya mikate iliyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wasitokee, yani watu wasije wakakusanyika mbele za Bwana mahali ambapo Bwana amepachagua kwamba wakusanyike hapo, alafu wakakusanyika mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo, usilazimishwe na mtu, toa kama uwezavyo. Ukitoa kidogo, hakuna mtu atakaye kuhukumu, wala hata Mungu mwenyewe hakuhukumu, lakini unajua kanuni, principle.
Kwamba atoae haba atavuna haba. Mungu ana shida, wewe toa kidogo utakavyo wewe, lakini huwezi kuikwepa ile kanuni, atoae haba atavuna haba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitoa kwa uchoyo utavuna vya uchoyo uchoyo hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo wewe toa, toa. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Sasa kama Bwana akakupa milioni 1 alafu unamtolea shilingi 1,000, si aina fulani ya uchizi wa kilokole au? Je, Bwana barikiwe sana. Unaokota masapusapu, mzee anasemaga masapusapu. Unachukua masapusapu unaweka kwenye kikapu, alafu umeacha noti za nguvu kwenye kipochi chako. 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina. Ngoja hapa anamzungumzia mwanamke mjane. Wafalme wangapi? Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza 17, 12 na 13. Anasema mwanamke yule, mwanamke wa Sarepta, mwanamke hapana, yes. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema. Sina shida na kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Sehemu sahihi ya kutoa, sehemu sahihi ya kutoa sadaka, lazima uhakikishe nyumbani mwa Mungu, mtumishi wa Mungu, hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usiangalie, yani huyu ndio yule mama alifanya kitendo cha kutoa kwa kujitoa. Yani natoa lakini sibakiwi na chochote. Hii huyu mwanamke alifanya kama yule mwanamke mjane aliyetoa senti 2 mbele za Yesu, akaona kabisa kubakiwa na chochote. Lakini watu kama hao hawajawahi kupungukiwa hata mara moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wapi sahihi pa kutoa? Ndo kama hivyo, unatoa kwa watumishi wa Mungu, unatoa nyumbani mwa Mungu, na hakikisha pia unatoa wapi? Kwa wahitaji. Nyumbani mwa Mungu. Tunaposema nyumbani mwa Mungu, manake ni kanisani, ni nyumbani kwa mchungaji, ndio nyumba ya Mungu. Na Malaki 3:10 anasema, leteni zaka kamili ghalani ili mkiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kana kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kukaa. Nyumbani mwa Mungu, leteni zaka kamili ghalani ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Nyumba ya Mungu ndio hivyo. Namba 2, toa kwa wahitaji. Sehemu sahihi ya kutoa, toa kwa wahitaji. Kama sio kanisani, kama sio kwenye nyumba ya mchungaji, toa kwa wahitaji. Wahitaji ni pamoja na wajane, yatima na masikini. Ndio sehemu sahihi za kutoa sadaka. Jina Bwana libarikiwe sana. Ukitoa hela kule kwenye send off, ile sio sadaka. Ile ni msaada au changizo. Ukitoa kwenye harusi huko, hilo sio sadaka. Na wala sio sehemu sahihi ya kutoa. Huo ndio ukweli. Ila mnasaidiana tu jamii na ndo maisha yenyewe. Leo mimi nipe. Yaani tena sio ametoa, amekukopesha.
Kwa sababu siku akiwa na issue kama hiyo, ole wako na wewe usipotoa. Na kama alikupa laki, rudisha laki ile ile. Sasa hapo ulitoa, hapo si ulimkopesha? Eti jamani. Mithali 19 mstari wa 5 anasema shahidi, mstari wa 17 anasema amhurumiaye masikini amkopesha Bwana, amhurumiaye masikini amkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kumbe Mungu unaweza kumkopesha Bwana. Wewe kama unataka kumkopesha Mungu, wewe mpe masikini, mpe mjane, mpe muhitaji, unamkopesha Bwana. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Sio swala la kumkopesha mtu ukamwambia sasa hii nakukopesha utarudisha kwa riba 10%, 20, 30. Mkopeshe Bwana kwa kumpa muhitaji. Alafu uone Bwana yeye alipi kwa 10% wala 20. Anakurudishia kwa 1,000. Sasa utachagua wewe, unakopesha mwanadamu akulipe riba 20%, 30, au unamkopesha Mungu ili akulipe kwa kiwango cha kujaza ghala na kushindilia. Lakini pia sehemu sahihi ya kutoa ni kwa familia yako. Ya Bwana ibarikiwe sana. Hapo watu wengi tumejisahau. Kutoa tu kwenye nyumba ya Mungu, tuko vizuri. Kutoa kwenye nyumba ya mchungaji tuko vizuri. Kusaidia maskini tuko vizuri. Lakini njoo sasa kwenye familia. Unakuta mtu hana mpango na bibi kule kijijini, hana mpango na mama kule kijijini, wala baba, hana mpango naye. Jina Bwana libarikiwe. Hana mpango, yeye anajua tu kwa magoti, bahasha nzito nzito kwa mchungaji, kwa magoti. Lakini baba kule kijijini, mama kule kijijini, yaani kama alimkumbuka kwa mara ya mwisho sana, alimtumia shilingi 5,000 ya vocha. Jina Bwana libarikiwe. Mwanangu, ngoja nikwambie. Yaani ukisahau familia, kutoa kwa familia, Biblia inakufananisha na mpagani tu. Biblia inakufananisha na mpagani. Yaani mpagani hana haki na ahadi za Mungu. Si unanielewa? Mpagani hawezi kuwa na haki na ahadi za Mungu. Mheshimu baba yako na mama yako, sio kwa maneno, kwa sadaka, kwa msaada, kwa vitu. Umheshimu upate kuishi miaka mingi duniani. Alafu sio miaka tu unaishi duniani na huku unavuta bangi. Hapana, ni miaka yenye heri. Unatembea na kibali cha Mungu duniani. Alafu unaishi miaka mingi kwa sababu umemheshimu baba yako na mama yako kwa kumjali. Praise the name of the Lord. Yaani lazima ujue kwa nini unatoa na ujue unatoa sehemu gani sahihi. Ya Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:8 anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hili ni neno la Mungu. Naomba ufunguke masikio yako leo. Na hiyo notebook yako andika. Kama ulikuwa hufanyi hayo, uanze kufanya haraka sana. Tena una bahati, shetani hajakukata. Angeweza akakukata na huo umri mdogo kabisa waishi. Hiyo miaka yako 20 alikuwa nayo, shetani alikuwa anaweza kukukata. Kwa sababu una protection, utembei na ahadi ya Mungu ya kuishi miaka mingi duniani. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini familia, kwa hiyo nikupe kitu kimoja. Katika familia Yaani furaha ya familia. Ukizungumza familia unazungumza baba na mama na wale wengine, si ndio? Sasa haleluya, haleluya. Yaani mwanamke katika ndoa, mwanamke katika nyumba, sio ndoa, mwanamke katika nyumba, yaani furaha yake kubwa, furaha yake kubwa ni mambo kama matatu kama sio manne. Jina Bwana libarikiwe. Furaha yake mwanamke na ujasiri wake na yani akaye ajione kwamba mimi mwanamke, anatamani aone kweli mimi na mwanamume ana uwezo wa kutosha, sipungukiwi chochote, kama pamba nazipiga kama zote, lakini kuna vitu anavihitaji vya lazima sana. Achana na maswala sijui ya mapenzi sijui na, yani kuna vitu anavitamani kuviona. Namba moja, kwanza huyo awe amefunga ndoa na huyo mwanamume. Hiyo ni kitu cha kwanza kabisa. Mwanamke ili ajisikie confident, ajisikie ni jasiri, ajisikie amefunguliwa, au amefunga ndoa. Sasa kama wewe mwanamke una mume hamjafunga ndoa, ujue hiyo familia bado haina ile furaha ya kweli. Na usijidanganye kwamba tuna watoto karibu 4 5, ya nini sasa? Kwani shida ni nini? Sikiliza nikwambie, iko shida kubwa na kuna ukuta moja mkubwa sana utakuja kushindwa kuparamia. Ndoa ndio furaha na amani ya nani? Lakini namba mbili, hiyo familia iwe na watoto. Yaani kama haijapata mtoto, yani kuna furaha fulani haipo. Haleluya. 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 Namba tatu, lazima awe akiona mnakaa kwenye nyumba yenu, hata kama ni kirumu kimoja na kisebule na kichoo hapo pembeni ya kwenu, anajisikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu katika hicho kinyumba kizuri mnachokaa huko ndani, kuwepo hata na kigunia cha mahindi, kiwepo hata au kigunia cha mpunga na vimarage vyake. Yaani huyo mama, nataka nikwambie hivi, wewe mwambie akuite majina yote. Ukitaka akuite chocolate atakuita chocolate, ukitaka akuite yani yote, my chocolate, my carrot. Majina yote, majina yote atakupa. Manake furaha iko, yani furaha ipo. Tuko pamoja. Tutakapokwenda kusimama, ombi langu kubwa jioni ya leo ni kumwambia Mungu akamilishe yani furaha ya familia. Mungu akamilishe furaha ya familia katika mambo hayo yote manne. Hiyo familia iwe na ndoa, hiyo familia iwe na watoto, hiyo familia iwe na nyumba yao ya kukaa, sio kupanga miaka nenda rudi, alafu wawe na chakula. Jina Bwana libarikiwe sana. Yaani hivyo vitu vikikosekana, mwanangu, nataka nikwambie hivi, baba sikiliza nikwambie, hata kama unapata huduma, unaweza ukashangaa mtu anakupa huduma ameuma meno. Yaani maana yake nini? Analazimika tu afanye, lakini hana furaha na hiyo na hiyo na hicho unachokitaka wewe. Furaha yake kwanza, ndoa ifunge. Ya pili, Mungu awabariki watoto. Ya tatu, Mungu awape uwezo wa kuwa na nyumba yenu wenyewe. Ya tatu, kuwepo chakula. Protashaka prakatos. Hivi vitu lazima tumwambie Mungu, ni haki yetu. Biblia inasema mtu akiwa na mavazi na chakula aridhike. Alisahau tu hapo kwenye ndoa, kwa sababu alikuwa anazungumza na watu ambao hata hawajafikia hatua ya kuoa na ambao wameshapitiliza huko. Alizungumza na watu awe na mavazi, awe na chakula, aridhike na hivyo. Lakini Kuna stage ambayo vitu vinne lazima viwepo kwenye familia hiyo. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mungu akatimize hii furaha, akatimize furaha za familia za watoto wa mji wa makimbilio na wengine watakao kuwa wanasikia fundisho hili. Ikatimie furaha ya kweli. Unakaaje mlokole miaka nenda rudi kanisani, mmezaa mpaka na watoto wangapi? Ndoa hamtaki kufunga, anayewazuia nani? Njoni hata 20 hapa kwa siku moja, mimi nafunga ndoa zote. Mkale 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 nani ugali wenu na dagaa huko, hakuna mtu mwenye shida na hilo. Lakini mpe confidence huyo mwanamke. Maana anakaa kama kajiegesha, hata kama ana watoto wanne anajua siku yote mimi naweza kapigwa teke. Praise the name of the Lord. Nyumba, nyumba, nyumba. Mnanisikia wanangu? Achana na masuala ya kutaka kujenga nyumba. Yaani ujenge nyumba ya mashindano. Jenga kwanza. Yaani weka heshima yako kukaa nyumbani kwako. Haleluya. Jenga nyumba yako. Mungu ametengeneza familia. Kanisa ni familia. Huko ndani kuna wajenzi, mafundi, huko ndani kuna mafundi seremala, huko kuna mafundi wa kufyatua matofali, umo umo umo. Yaani mkipendana, mkiwa ni Yesu mfanano, mnaweza mkajengeana nyumba siku, yani kwa zamu, kwa harambee. Yaani unafanya, unaita nini? Ile zamani tulikuwa tunajitoaga kazi fulani, unaenda kwenye shamba la mtu mnapalilia, mnalima, mnaondoka. Siku nyingine hiyo inaitwa nini? Kuna neno tunalitumiaga, lakini kila kabila lina jina lake. Kila kabila lina jina lake. Sisi kwa tunaita msaragambo. Chingosha mwiye wewe. Wewe Inka wewe. Yani kila kabila lina jina lake. Lakini ni kwamba mnatoka wote mnaenda kwa mtu, mnaenda kujenga nyumba yake. Nyumba sijui imechakaa, anataka kubadilisha makuti, mnaenda kusaidiana. Alafu mkishakaa pale mnakula ubwabwa. Nani zamani hatukumjua Yesu, kulikuwa kuna vimtungi vinazunguka pale. Rasha ketoko prakatas. Lakini mwanangu, jenga, omba company. Hivi unafikiri mimi hapa nilipo, nikiamua kuingia kazini, mimi heshima zote sijui za ubishop, sijui za uchungaji, na wewe niambie nikupaulie nyumba yako, hata uniambie nikupigie plaster, napiga. Wewe mwenyewe umetengeneza, umetumia nguvu zako, nakuja kukupigia plaster mwanangu, hata kukupaulia, nakuja kufungia umeme, nakuja funga mabomba ya maji, nafunga. General engineer unaye, alafu unakaa kwenye nyumba za kupanga miaka nenda rudi, how comes? Na alafu unapotaka kununua kiwanja mwanangu, wewe unataka kiwanja kikubwa cha nini? Nunua kiwanja kikubwa kama hii safu hii ya wababa hii. Weka hapo kichumba chako, sit room, weka choo chako cha ndani. Achana na stori za kukaa, za kutoka nje, utapigwa mawe bure mlokole. Weka yani hivi. Weka huko kichumba kidogodogo tu, lakini shimo kachimbe huko. Hiki kichumba hiki kiwanja, alafu yani umejenga kinyumba na bado eneo limebaki mahali pa kukaa na kupiga story na mzee jioni. Mwanangu, Mungu ni Mungu wa maongeo. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa maongeo. Mungu huwa habaki kuwa constant hata siku moja. Mungu anaongezeka.
Ni Mungu wa maongezeko. Ukishaanza moja lazima mbili ije. Ukifika mbili lazima tatu itakuja. Whether you like or not, lazima itakuja. Mungu apigage mark time, anapiga mark time. Mungu apige mark time. Yeye ni Mungu wa mambo mapya kila itwapo. Au mambo tunayokuambia mwanangu, na sisi tulianza hivyo hivyo. Amen. Mejenga tu kibanda. Kesho kutwa imepiga. Yaani unajengea nyumba nyingine ndani ya nyumba. Ikishakamilika unakitoa kile cha ndani, unaanza kukatakata nyumba. Yaani unabomoa tu mpaka unafika mahali unajenga gorofa. Hivyo hivyo. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Lakini it depends what you are thinking. Yaani mawazo yako ni nini kwa habari ya kuwa na nyumba yako. Mungu hawezi kuja kukuletea mawazo ya wewe kujenga nyumba. Wewe uwe nayo alafu mkabidhi Mungu mawazo yako kila itwapo leo. Alafu Mungu atakuangazia nuru ya uso, atakuinulia watu. Haleluya. Ili furaha ya ndani ikamilike, hivyo vitu lazima vipatikane. Kuna vitu vingine ambavyo yani huwezi kama Mungu hajaamua huwezi. Kwa mfano swala la kuwa na watoto, hilo jambo hilo unatakiwa tu kama ni mtu na Mungu, msubiri Mungu kwa wakati wake. Lakini haya mengine yako chini ya uwezo wako. Funga ndoa, tafuta kiwanja hatua 5 kwa 10, jenga kibanda hapo. Kesho kutwa unanunua kiwanja sehemu nyingine, pale unapauza hela inatosha kwenda kujenga tena kule. Hivyo maendeleo yanaenda. Harashe kitu kubrakato. Na ukiwa ni mtu wa kutoa, mtu unayetoa hivyo vitu kwako ni rahisi, ni rahisi mno, kwa sababu kanuni, ukitembea katika kanuni za kutoa sadaka, Mungu anakuzidisha maradufu maradufu maradufu. Nataka tukamwambie Mungu, kamilisha furaha ya familia zetu. Sema amen. Simama juu tukamwambie Bwana, kamilisha furaha za familia zetu. Yaani watoto wa mji wa makimbilio na wote wanaosikia 2026 lazima ieleweke katika mambo maeneo haya manne. Ambao hawajafunga ndoa wafunge ndoa, ambao Mungu hawajapata watoto Mungu awape watoto, ambao hawajakuwa hata na wazo, kama walishakuwa na kiwanja Mungu awape uwezo wa kujenga mapema, kama hata kiwanja bado Mungu ampe akili ya kununua kiwanja mapema. Lakini chakula kisikosekane, chakula kisikosekane ndani. Sio kila siku nataka tu uache shilingi 500, shilingi 1000. Haya maisha hayo yanaleta uchungu sana kwa wanawake. Hata kama ameajiriwa, anatamani kuona hela inayotoka kwa baba. Toshili prakatos. Lazima ajisikie kwamba ameolewa. Furaha yake itimilike. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa katika ndoa, katika maisha yasiyo ya ndoa katika jina la Yesu. Sema wewe, semaga tu amen. Haleluya. Mimi nakuwakilisha. Sawa? Nasema hivi, mwaka huu 2026 kwa watoto wa mji wa makimbilio wote ambao hawajafunga ndoa, na kwa yoyote yule anayesikia sauti hii, iwe ni wa mji wa makimbilio, yoyote anayesikia sauti hii popote alipo, nasema hivi kwa jina la Yesu, mwaka huu 2026 lazima wawe na wakumbuke na wafanye maamuzi ya kufunga ndoa katika jina la Yesu. Roho zote za upinzani zilizosimama mbele yao na kuwafanya wasikamilishe hii huduma ya lazima kwa ajili ya kukamilisha furaha nyumbani mwao, ninayaharibu, ninayavunja yasiyo na nafasi katika jina la Yesu. Naamuru kila nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za laana zinazosimama kinyume na wewe ili usikamilishe mambo muhimu katika familia yako, kuanzia leo natangaza kushindwa kwao katika jina la Yesu Kristo.
Sema ameni tena ya kuamini. Wote ambao kwa jina la Yesu familia zao hazijabarikiwa kuwa na watoto, hawajabarikiwa kuwa na watoto, I declare and I decree in the mighty name of Jesus. Yani roho hizo zilizozuilia leo zishindwe kwa jina la Yesu. Leo zishindwe kwa jina la Yesu. Bwana akasimame kama Bwana wa vita kuleta furaha katika nyumba yao katika jina la Yesu. 2026 ieleweke. Ieleweke. Ieleweke kwamba Mungu ameshaanzisha safari, ieleweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nasema hivi, kwa wale wote ambao bado wanakaa kwenye nyumba za kupanga, na nyie ambao mmepata neema mnakaa kwenye nyumba sijui za serikali, sijui za makampuni, jua kwamba hizo nyumba sio zenu, na mtazeeka tu, mtafukuzwa humo. Weka mazingira, jenga nyumba ya kwako katika jina la Yesu. Bwana na akujalie neema ukaijenge nyumba yako katika jina la Yesu. Potashi liprakatosh limala katosh. Swala la kuishi maisha ya kuungaunga, kila siku naenda sokoni kununua kibaba cha unga, kila siku naenda sokoni kununua mafungu ya dagaa. Hayo maisha ninayakataa katika jina la Yesu. Kwa watoto wa mji wa makimbilio ninayakataa hayo maisha katika jina la Yesu. Pokea mamlaka za kulima na kuvuna katika jina la Yesu. Weke stoku ya kukutosha mwaka mzima. Weke stoku ya kukutosha mwaka mzima. Uwe na vingine vya kuuza, uwe na vingine vya kuwakumbuka wazazi wako kijijini, uwe na vingine vya kufanya kwa ajili ya wahitaji katika jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu asikiae. Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Mungu wetu anasikia sauti yako. Tamka, tamka sasa mbele za Bwana, mwambie Bwana, mimi najua kama Ezekieli alikusanya mifupa mikavu ikatokea kuwa watu wanaotembea wenye pumzi zao, na mimi leo natamka, nakataa kuwa katika ndoa, nakataa kuwa katika nyumba isiyo na ndoa, nakataa kuwa kwenye nyumba za kupanga, nakataa kuwa na nyumba isiyo na watoto, nakataa kuwa na kukaa kwenye nyumba. Tamka, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, mwambie tena kwa hasira, kwa sababu you have given authority. Chukua mamlaka zako ulizonazo, tamka unachotaka Bwana akifanye. Tamka unachotaka Bwana afanye kuelekea hatima yako, kuelekea ndoto yako, Bwana akafanye kwa jina la Yesu. Reikatoshi kiprakatos lakala porokotosha lia marika totashi likapotoko prakata. In the name of Jesus, every stagnation spirit, manipulation and delaying spirit, I command them to be scattered, to be broken, be broken right now, be broken. Fire of Holy Spirit, Father, be upon those ancestral spirits, all darkness power, witchcraft power, in the mighty name of Jesus, I command them to be broken. I command them to be scattered. Toshali prakatos li malia antate shoko prakatos sheka prakatos likapasa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, Baba nakataa. Mwambie Baba nakataa. Najua kwamba katika hivyo vitu vinne kiko kimoja unakihitaji. Mwambie Bwana nakataa. Hata kama unaona vimeenea, lakini mwambie Bwana bado, ongeza na kuzidi, fanya na kuzidi. Kama unakaa kwenye nyumba ya vyumba vinne, mwambie Bwana nataka vyumba sita. Kama unakaa kwenye vyumba sita, mwambie Bwana nataka gorofa. Kama unakaa kwenye nyumba imejaa vyakula, mwambie Bwana sio vyakula tu, nataka Mungu na mimi niwe sasa niwe supplier kwa watu wahitaji, kwa jina la Yesu. Riposokotoko prakatash limaria katosh riposokoria parakatosh. Mwambie Bwana wewe ni Mungu unayeongezeka, wewe ni Mungu wa maongeo, unaongezeka kila itwapo leo. Una nyumba moja, taka ya pili. Una mtoto mmoja, taka wa pili. Una mtoto wawili, taka watatu. Una nyumba, una chakula kidogo nyumbani mwako, taka na cha ziada. Toshali prokotoshali prokotos. In the mighty name of Jesus, Father, release your power.
Ochoko parakatosh limarikatashe. Power of understanding, power of wisdom. Father, release it to us in the name of Jesus. Shali proto shali proto shali proto shali proto koshakatoko pramataka yeshe tantite sheli prakato sheli. Hebu omba kwa hasira mtoto wa Mungu, omba kwa hasira mtoto wa Mungu. Dai, dai kiliko chako. Wewe ni mtoto wa mfalme, dai kilicho chako, dai, dai, dai. Umepewa hiyo, umepewa, ni haki yako mwanangu. Omba mwanangu, omba mwanangu, omba mwanangu, mwambie Bwana, nasimama kinyume na roho za mizimu ya ukoo inayokufuatilia, inayokuzuilia, inayokuchelewesha kwa jina la Yesu. Ikanyamaze kimya, ikanyamaze kimya. Nguvu zote za mapepo, nguvu za machawi, nguvu za laana zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ripoto shakateke prokotos lila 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 porokoto shalima likantate shekete kopotoko prakatori marakatas. Thank you, Lord. Thank you, our Redeemer. Thank you, our King of the King, Lord of the Lord. You are our Master. You are our Master. Hoshili parakatosa limarikatase. Katika jina la Yesu. Bwana aishie milele. Bwana anayeheshimu matamshi ya mtakatifu wake na akakutendea sawasawa na vile ulivyoomba katika jina la Yesu. Bwana na akatende sawasawa na kuaminika kwako katika jina la Yesu. Isiwepo roho ya mashaka wala hofu katikati ya imani yako. Simama katika hiyo imani, msubirie Bwana na umkumbushe Bwana siku zote katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa wakati huu na jioni njema ya baraka ambayo Mungu umetupa watoto wako. Tumekuwepo nyumbani mwako, tumejifunza Baba yale ambayo umetamani kutujuza na kutukumbusha, nasi tumekusikia. Roho Mtakatifu, tujalie neema ya kukumbuka yote ambayo Mungu umetufundisha, lakini sio kukumbuka tu, tupe nguvu ya utendaji, tukaingie kwenye utendaji wa vitendo kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba Baba hutowaacha watoto wako, utakuwa pamoja nao mwanzo hata mwisho, na hata atakapoondoka mahali hapa, Mungu ulinzi wako mkuu ukaambatane pamoja nao katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja anapige kelele aseme amen. Sema amen tena. Mungu akubariki, nenda na amani ya Bwana.